Bwana, jina lako nani master?
Hapo naongea na Mr. Tau Peace. Kwa jina jingine unapenda kuniita Aziz Ki Stefan.
Ah, wewe ndo Aziz Ki Stefan wa Pemba.
Wa Pemba.
Bwana, Pemba eneo gani? Pemba kubwa hii.
Hapa mimi nipo Pemba, maeneo ya vitongoji ndio ninapokaa mimi.
Maeneo ya vitongoji. Okay. Bwana, umewashuhudia Yanga mshawasili uwanjani hapa Gombani. Umeona wachezaji ambao watarajia kuwaona?
Alhamdulillah, nilitarajia nitamkuta Maxi Nzengeli na leo nimemuona. Rasmi moyo wangu umefurahi na nimeburudika kuwaona wachezaji wangu wapenzi. Nawapenda sana tena sana, na nimetoka mbali kwa ajili ya kuwaona wao. Leo alhamdulillah Mwenyezi Mungu aniwezesha na tayari nimewaona.
Aya. Furaha yako leo unategemea mnampiga mtu goli ngapi hapa KVZ?
Furaha yangu ninavyo, matarajio yangu, ngoma ni 4-4 kwa bila, kwa sababu sisi hatujawahi kupoteza kwa magoli madogo.
Ah, 4.
Ngoma 4, hayo haina bambamba.
Ah.
Hii ndio Pemba, na leo twaahidi uwanja kuujaza nyomi.
Hii ndo Pemba.
Msiwe na wasiwasi, na tunaomba viongozi wa Yanga, gemu za Yanga watuletee huku. Sisi tunaumia, tunaumia Wapemba sana.
Ah, wazilete huko eh? Mnaumia na nini sasa? Mnaumia na nini?
Tunaomba viongozi wa Yanga akiwamo kina Engineer RC Saidi, na kuomba tuletee gemu za Yanga huku.
Oh.
Sisi twaumia mashabiki, twaomba timu yetu tuione, tuione, kwa sababu timu yetu ni bora na ina vyanzo vyote vya kuwa bora, na ndio maana madunduka wakakimbia.
Ah. Sawa sawa. Ah, mnaomba timu yako ione. Sawa, imekuja safari hii. Ah.
Na kama hawakukimbia, kwa nini hawakuleta timu uwanjani?
Aya. Aya. Bwana, sasa nyinyi bora kati ni nambari 4 barani Afrika.
Hapana.
Simba ni nambari 4 barani Afrika kwa viwango vimetolewa na CAF. Sasa wewe unaipinga CAF au una
Unajua mimi sana, kwa sababu kafu wanafanya tu mambo yao ya mzamzaa.
mambo gani?
Kwani wewe huoni kama Yanga ni bora?
Ubora wake uko wapi sasa?
Yanga ni bora, vilabu vinakimbia uwanjani, vilabu vinakimbia uwanjani. Unamzaa wewe na ngoma tano ile na moja, usikimbie, usikimbie.
Wao wapo kimataifa nusu finali, nyinyi wao wanasema wako South Africa.
Kimataifa wako wapi? Lile kombe la Luza, kombe lililokuwa lina maana, tumepita si pale, tumecheza final, hatuna shida nalo sisi ile.
Sawa. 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 Sawa.
Sisi tunapambana klabu bingwa, ila kwa bahati nzuri, bahati mbaya, riski kuwa yetu, tunapambana mwakani akipenda Mungu.
Wao Simba wanasema
Na mwaka huu tutafanya mambo hatari sana.
Wao Simba wanasema mwaka huu wamepanda ndege kwenda South Africa na nyinyi Yanga wamepanda boti kuja Pemba.
Hayo ni mambo ya maneno maneno tu.
Wao wa kimataifa wanajiona hapo.
Unajua hata mkeo mkiteta anaweza kuongea maneno mengi. Kwa hiyo Simba ni sawa sawa na mke wetu tu.
Aya.
Muda wowote tunachezea na tunalaza, na kumwacha mtu mke ni jambo la kawaida tu.
Aya.
Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi. Wao na wapande ndege, wakija tunawaoa, tunawakaza pale pale tunapowahitaji.
Pale pale.
Hatuna shida ya ndege sisi. Sisi shida yetu ni kuwafanyia mambo hatari wazidi kukimbia uwanjani.
Bwana, kamanda jina lako nani?
Jina langu naitwa Fazil Johari Hatibu.
Bwana, wewe ni askari wa timu gani? Maana yake sasa nashindwa kuelewa ni KVZ ama na wewe ni Yanga?
KM.
Wewe ni KMKM.
Yeah.
Ah, mmepigwa jana bwana nyinyi hapa. Nyinyi mambo yenu sio mazuri sana.
Mimi ni bodyguard kuhusu shabiki wangu asipate na jambo lolote.
Ah, bwana umekuja na bodyguard?
Kwa sababu watu wa Simba wabaya waweza wakaniteka wakanificha miaka mingi sana sioneke.
Ah, jamaa mke.
Nimechukua bodyguard askari wangu huyu mzee wa mitutu, unamuona, anilinde mimi.
Namuona. Aga, mambo ndo hayo tena.
Naweza nikatekwa dunia yote wasinione.
Ah, kwa hiyo bwana wabaya sana.
Washabiki wa Simba wabaya, wabaya sana.
Kwa hiyo wewe unataka mechi ichezwe usichezwe na Simba?
Mimi mechi ile sina habari nayo.
Ah, imeisha ile.
Sina habari nayo, imeisha. Kwa sababu hakuna sababu ya kukimbia uwanjani. Sababu iko wapi?
Okay.
Hapana sababu ya kukimbia uwanjani.
Hapana sababu ya kukimbia.
Mimi kama engineer watanisikiliza, ile game si tusicheze. Kwa nini tupelekeshwe na watu waliokuwa hawana maana? Sisi pale walipo sisi tumefika final na hatukusema jambo.
Okay.
Wao ndio kwanza hawajavuka maneno mengi bla bla tele.
Vipi wanatoka watoki kesho?
Wale hawaambii, hawapiti pale.
Hawapiti.
Hawapiti pale, nipo hapa mimi, wale hawapiti.
Hawapiti wale.
Ngoma hizi ndakula kwa bila.
Mbili. Mbili kwa bila.
Mbili hizi kwa bila.
Kwa bila.
Na nipo hapa hapo utakuja kuniambia.
Au sio? Bwana, twende tukaangalie mechi.
Nipo hapa hapa. Wewe utanizinga tu please tau. Utanitafuta na mimi nipo. Utaniambia yale mambo yako nimeyaona. Hii ndio Pemba.
Au sio?
Sisi tumemaliza mchezo zamani.
Bwana haina. Ah, twende tukaangalie mechi.
Na leo hapa utakuta ngoma hizo kwa bila.
4. Bwana, asante sana master.
Inshallah.
Shukrani mno.
Hapo.